Ana divai mpya. Hata sasa hivi tunavyoongea, Mungu ana divai mpya kwa hiki kizazi cha mwisho. Nilisoma andiko la Yohana sura ya 2 likanitia moyo sana. Yesu aliingia kwenye harusi akala. Inaweza ikawa mababa zetu wamewahi kusherekea, ilikuwa ni harusi, wamewahi kusherekea nguvu za Mungu, wamesherekea miujiza, wameona moto ukishuka kutoka mbinguni, wameona bahari ikipasuka watu wakipita, wameona vyura wanatoka kwenye nchi nzima, wameona nzige wanatokea, wameona mambo mengi, wamesherekea nguvu za Mungu kwa namna yao. Lakini ambacho Yesu alikuwa amekuja kukionyesha kwenye ile harusi, kwenye hiki kizazi, ni kwamba there is the last wine. Kuna divai ya mwisho ambayo Mungu amehifadhi kwa ajili yangu mimi na wewe. Na hii divai inahitaji wanywaji. Wanywaji watakaokunywa ni wale ambao hawajatosheka. Kwa sababu kumbuka kwenye ile divai, kwenye ile harusi, kilichofanya divai iongezwe, it is because men they were not satisfied. Ilikuwa haijatosha. Mungu ameona upungufu uliopo, upungufu wa watenda miujiza. Mungu ameona upungufu ulioko, upungufu wa wanawake kwenye maeneo ya uongozi, upungufu wa mabilionea wa kike. Mungu ameona upungufu na alichokifanya, ameshaandaa last wine. Kuna divai ya mwisho iliyo njema kupita zote, ambayo kila atakayeionja. Na ile divai ya mwisho ilipochukuliwa, haikupelekwa kwa kila mtu kule ndani, ilichukuliwa ikapelekwa kwa mkuu wa meza. Wewe ndio mkuu wa meza wa majira haya ambaye Mungu anataka uonje kwa niaba ya watu wengine. Mungu anataka wewe unywe ndio upelekee wengine. Ndio maana hapa tuko wengi, kila ulioko hapa wewe ni mkuu wa meza. Unatakiwa ugawie ndugu zako, unatakiwa ugawie mtaa wako, unatakiwa ugawie mkoa, unatakiwa ugawie mabinti unao chuoni. Wewe ndio meza. Mungu hajakuweka hapa kwa bahati mbaya. You are not here by coincidence.